Yes, bwana, kuelekea kwenye mchezo wa kwanza wa klabu ya Yanga kwenye Mapinduzi Cup, kombe maksusi ambalo huwa kila mwisho wa mwaka huwa linafanyika ama linaandaliwa kule visiwani ZANZIBAR. Tayari kikosi cha wachezaji wa Yanga wameshawasili kisiwani ZANZIBAR kwenye moja na mbili ya kuweza kukabiliana na mchezo wao wa kwanza, mchezo ambao utachezwa kesho dhidi ya Jamhuri FC, moja klabu bora kabisa kuwahi kutokea kule kisiwani ZANZIBAR. Mchezo huo utachezwa kwenye uwanja wa Amani ama New Amani Stadium kama ilivyozoeleka kuitwa, mchezo ambao utachezwa majira saa 2:15 za usiku. Wachezaji na wapambanaji wa klabu ya Yanga tayari wameshawasili hapa kisiwani ZANZIBAR kwenye moja na mbili ya kuweza kucheza mchezo huo, na hapa ni wapo kwenye uwanja wa Mau, moja ya viwanja ambavyo vinapatikana hapa jijini ZANZIBAR kwenye na hapa ndipo sehemu ambapo Yanga wanafanya mazoezi yao kabla ya kuelekea kesho siku ya mchezo. Nikukumbushe tu ya kwamba Yanga tayari wao wameshawasili hapa kisiwani ZANZIBAR, na huyo ni Bakari Nondo Mwamnyeto the captain, akiwa na kina Crispin Ngushi na vijana wengine ambao wanatoka kwenye kikosi cha Yanga B ambao wanaungana kwenye kutengeneza kikosi cha Yanga ambacho kitakwenda kucheza siku ya kesho. Listi ni kubwa mwanzoni, kama ulivyoweza kuona kwamba kuna kina Maxi Nzengeli, kuna Jizi Maloko Ducapel, kuna kina Mkude. Watu ni wengi ama wachezaji ni wengi wa klabu ya Yanga ambao wamejumuika kwenye moja na mbili ya kuweza kuongeza nguvu kwenye kikosi hiki cha Yanga kwa ajili ya kuja kucheza Mapinduzi Cup. Kubwa zaidi, kupitia kwa afisa habari wa klabu ya Yanga ndugu Ali Shaban Kamwe alisema kwamba kuna baadhi ya matangazo ama ujio, ama naweza nikasema kuna baadhi ya wachezaji wapya wanakwenda kutangazwa wakiwa huko huku ZANZIBAR kwenye kombe hili la Mapinduzi. Wachezaji wakubwa wawili ambao walitajwa kwamba wanakuja kutambulishwa, lakini alikuwa hajaweka wazi kwamba nani na nani ambao wanakwenda kutambulishwa, lakini kubwa zaidi alisema kupitia kwenye Mapinduzi Cup anakwenda kutangaza listi la wachezaji ambao wanakwenda kutangazwa ama kwenda kusajiliwa kwenye hili dirisha dogo. Nikukumbushe tu ya kwamba tayari dirisha dogo limeshafunguliwa. Zawadi Mauya naye namuona kwenye kikosi cha Yanga akiwa anapashapasha hapo akiwa na the captain Mwamnyeto, wapo Ibrahim Bacca naye anahusika kwenye mazoezi ambayo wanapashapasha hao vijana wa Yanga. Clement Mzize, wengi wanapenda kumuita Haaland wa Bongo, mmoja kati ya wachezaji ambao wanakuwa na bahati njema sana ya kuweza kufanya mambo makubwa kipindi ambacho Yanga inapokuwa inataka lake. Bana, mimi nakuacha kidogo jaribu kutazama haya mazoezi ambayo klabu ya Yanga wanayafanya, lakini kubwa zaidi ni kukumbushe tu kwamba mchezo wa Yanga kesho utakwenda kuchezwa dhidi ya Jamhuri kwenye uwanja wa Amani, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 2:15. Endelea kufuatilia.
Hamna shida. Hamna shida.
Hali ishakuwa ngumu.
Nimeweza kaka. Umelipiza kilichofanya Morogoro, haina shida.
Wanasema hivyo yani wenyewe wako sawa, sisi tuko sawa. Yaani kwa wao wako sawa, sisi hatuko sawa.
Kwa hamu kumuona lango la Tanzania
Shika sasa.